Mahubiri TV, nikukaribisha kwenye kipindi kingine kizuri sana, kipindi cha Na Tuombe. Ninajua kwamba ni muda sasa hatujapata kipindi chetu pendwa mubashara, lakini kwa neema ya Mungu imewezekana leo tunaanza kipindi chetu. Na katika siku hii ya leo tunajaribu kutazama angalau tu muhtasari kwa dakika moja mbili kule tulikotoka, ili tuweze kuunganisha vizuri na somo la siku hii ya leo. Kabla ya kuanza somo hili, tuweze kumwomba Mungu ili atusaidie kuelewa vizuri makusudi yake. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa upendo wako na neema yako. Tunapoingia kwenye kipindi hiki muhimu, ninakusihi uweze kuwa pamoja nasi, uweze kutawala akili zetu, fikra zetu, kila anayesikiliza aweze kupata baraka ambayo itamsaidia katika maisha yake ya siku zote. Neema yako iwe nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nipende kuwakumbusha wale ambao wanafuatilia kipindi chetu hiki kwa njia ya redio ya kwamba namba yetu ya kutuma maombi ni 0755 932 283. Wale wa television wataiona namba hiyo ikipita katika skrini yako. Narudia tena 0755 932 alafu 283. Utatuma ushuhuda wako au utatuma ombi lako, na yale ambayo tutaona ya kwamba yanawezekana kusomwa hadharani tutakuwa tunayasoma siku hii ya leo, kwa sababu ndo tunaanza, huenda tusipate muda wa kusoma maombi yetu kule mwishoni, lakini tutaomba kwa ujumla, na wale ambao wanatuma katika YouTube chatting pale wanaotuma maombi yao tutakuwa tunayaombea moja kwa moja. Unakumbuka mara ya mwisho kwenye vipindi vyetu viwili muhimu vya mwisho kabisa tulijifunza aina mbili za namna ya kupambana. Tukaangalia aina ya kwanza kwenye kipindi cha kwanza, tukaangalia na aina ya pili kwenye kipindi cha pili. Nikasema kwamba kwenye kipindi cha pili kuna mtu aliuliza akasema kwamba kwa mara ya kwanza amesikiliza somo lile la kwanza na akaona kama anachanganyikiwa. Ni kweli. Aina hizi mbili za kupambana ambazo leo tutaunganisha kwenye somo la leo ili uweze kuelewa vizuri, tulisema kwamba kuna watu ambao wanapigana vita ya kiroho ili washinde, na hii ndio idadi kubwa ya watu. Na kuna kundi la pili ambao wanapambana wakiwa wamesimama kwenye ushindi, ni wachache sana. Lengo ni kwamba wote tupambane kwa kutumia aina ya pili. Aina ya pili ya kupambana ukiwa umesimama kwenye ushindi. Aina ya kwanza ina msongo kwa sababu unapambana ili uweze kumshinda shetani. Ndio watu ambao wanakuambia kila siku anachunguza amekosea wapi. Kila siku anakuwa ni mtu ambaye anaweza akalala masaa mawili matatu, masaa mengine yote alikuwa anatumia kuomba ili aweze kushinda. Ni huyu mtu ambaye ushindi wake unategemea jitihada zake. Nimesema hii ni idadi kubwa ya watu, huenda hata unanitazama upo kwenye kundi hili. Hawa watu hawafurahii wokovu, wanaishi kwa msongo. Ndio wale ambao unaweza kwa haraka sana, anaogopa sana wachawi. Kila tukio analitazama katika sura ya kichawi au katika sura ya hofu, anaogopa sana. Na mara nyingi akiomba, akiona majibu hayajatokea, anaanza kuangalia amemkosea wapi Mungu. Kwa hiyo kuna mafungu ambayo yanakuja akilini mwake, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, hata hawezi kuona au hawezi kusikia. Ndio mafungu ambayo yanamjia kichwani. Yeye anayegeuza sikio lake asisikie sheria ya Mungu, hata sala yake ni chukizo. Hayo ndio mafungu yanayomjia. Huyu ni mtu ambaye maisha yake ya kiroho, anapopigana vita ya kiroho, anapambana ili ashinde. Utafuatilia somo hilo vizuri, utaona na mafungu yake, utaelewa vizuri. Je, hili kundi la kwanza hawashindi? Wanashinda, lakini wakiwa wamechoka sana. Kundi la pili ni wale ambao wanapambana wakiwa wamesimama kwenye ushindi. Hawa wana mafungu yao ambao ndio yanawaongoza. Mfano wake, yuaja mkuu wa ulimwengu huu, hana kitu kwangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haya mafungu yanaonyesha kwamba vita yoyote ya kiroho unayoipitia, Kristo alishinda tayari. Kwa hiyo hupambani ukiwa kwenye msongo wa kushinda, ila unapambana ukiwa tayari unajua kupitia Kristo wewe ni mshindi. Hawa wana imani ifuatayo ya kwamba hata namna ya kuomba wanafundishwa na Roho Mtakatifu. Hata kufunga kwao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, sio kwa mateso, bali ni kwa furaha.
Hawa wanatambua ya kwamba hawasimami kupambana kwa haki zao binafsi, bali kwa haki ya Kristo Yesu. Wamefunikwa na neema ya Kristo. Matendo yao maovu ambao waliwahi kuyatenda yamesamehewa, wanatembea chini ya neema, ni washindi chini ya neema. Ni kama Daudi anavyomshukuru Mungu akisema, ninakushukuru Mungu ufundishaye vidole vyangu kupigana. Kwa hiyo wao hata matamshi ya maombi wanaotamka mdomoni wamejaliwa na neema ya Kristo Yesu. Na ikitokea wametamka vibaya, kwa sababu bado ni binadamu, wanapogundua kwamba wametamka vibaya, wanakanusha haraka na hawaishi chini ya hatia, ila wanaishi chini ya neema. Wewe uko kwenye kundi gani? Na kama bado hujaelewa, unaweza ukadownload application inaitwa Maombi App. Katika ile application utakuta kuna kitabu cha bure kiko pale. Kina sura mbili tu, niite kitabu niite booklet, kina sura mbili, kinaelezea aina hizi mbili, kupambana ili ushinde na kupambana ukiwa umesimama kwenye ushindi. Itakusaidia kuelewa zaidi. Leo tunaangalia somo muhimu sana ambalo ninamwomba Mungu akusaidie uweze kulielewa. Lina kichwa kinachosema una nini mkononi? Una nini mkononi? Rafiki yangu ambaye unatazama na ambaye unasikiliza, mambo haya natamani yaweze kuingia kwenye akili yako kwa faida yako na watoto wako. Ifanye akili yako iweze kuelewa mambo yafuatayo. Moja, tumeumbwa ili tufanikiwe katika kila area, kila nyanja ya maisha. Ndio sababu mzee Yohana anapomwandikia rafiki yake anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, na anataja afya yake kama vile roho inavyofanikiwa. Kwa hiyo kumbe anataka mtu afanikiwe katika mambo yote, lakini akaongea habari ya kufanikiwa kiroho na kufanikiwa katika maisha ya kawaida. Lakini sikia tena, sio mpango wa Mungu watoto wake wateseke. Kwa ukijiona unateseka kwenye area yoyote, iwe ni kwenye afya yako, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye maendeleo ya kazi yako, career, iwe ni darasani, una struggle sana, usije ukasema nimepangiwa hivi na Mungu. Hayo ni magugu yaliyoota, ni matokeo ya dhambi. Wakati mwingine ni matokeo ya sisi wenyewe kuvunja kanuni za asili. Usimwingize Mungu hapo, kwa sababu shetani ana tabia ya kumsababisha Mungu ndiye alaumiwe. Sasa ukielewa hili, utarudi katika mpango wa asili wa Mungu. Wiki hii nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha kati ya wataalamu wa magonjwa ya akili kule nchini Canada ambaye ana asili ya Israel. Alikuwa ameandika kitabu kizuri sana ambacho nakisoma wiki hii. Moja ya sentensi moja ambayo nimeipenda sana. Anasema hivi: maumivu tunayoyapata kama matokeo ya tabia zetu au mienendo yetu ni taarifa kutoka kwa Mungu ya kutuambia turudi kwenye mstari. Kwa hiyo mpaka hapo maumivu inachukulia kama positive. Chochote kile ambacho unakipitia kama maumivu, kumbe ni namna ni ujumbe wa Mungu kukurudisha kwenye mstari. Sasa sikia hili. Mungu amekuumba wewe unayenitazama ili uweze kufanikiwa katika mambo yote. Tatizo ni kwamba tafsiri ya mafanikio ya Mungu sio tafsiri ya mafanikio ya ulimwengu. Ulimwengu umekuingiza kwenye msongo kwa sababu kuna namna ulimwengu unatafsiri mafanikio. Kwa hiyo wewe unapambana uweze kufikia mafanikio ya ulimwengu, sio mafanikio ya Mungu. Na nyamaza hapo ili iweze kuingia vizuri kwenye akili yako. Muuguzi au nesi mwenye cheti ambaye aliumbwa na Mungu ili awe muuguzi, ambaye anafanya kazi yake ya unesi vizuri kabisa, akiwa anaifurahia kazi yake na kuwahudumia wagonjwa vizuri, na mgonjwa anayetoka kwake anaondoka akiwa anajisikia amehudumiwa, huyu muuguzi amefanikiwa. Ulimwengu unatafsiria mafanikio ya muuguzi huyu. Ulimwengu unahitaji huyu muuguzi aonekane ana gari kali, ana nyumba kali, anatoka vacation katika maeneo mazuri, anapiga picha, anatuma kwenye mitandao ya kijamii. Ulimwengu ndio unasema hivyo, amefanikiwa. Lakini kwambie, sio kila watu ambao unawaona wanaonyesha kufurahia maisha wanayafurahia kweli kweli.
Kuna kile ambacho wanataka ukione, lakini kuna kile ambacho kinaendelea ndani ya mioyo yao ambacho ni siri yao. Kwa usije hata siku moja ukatamani maisha ya mtu, kwa sababu hujui ya kwamba huyu mtu anafurahia maisha, amefanikiwa kiasi gani. Maana tafsiri ya mafanikio ya Mungu sio tafsiri ya mafanikio ya duniani. Na leo nahitaji unanitazama, twende pamoja tuweze kufika katika level ya mafanikio ambayo Mungu amekusudia wewe uweze kuyafikia. Hapo ndipo ambapo natamani uweze kufika. Lengo la kutengenezewa kile kijiko ambacho tunakula chakula ni ili tukitumie vizuri kiweze yani uweze kula chakula vizuri kabisa siku zote. Lakini kikivunjika hakijafanikiwa. Lakini anza kuangalia, hakuna umuhimu wa kijiko kama hakuna sahani. Hakuna umuhimu wa sahani kama hakuna chakula. Na hakuna umuhimu wa chakula, hauwezi kuonekana kama hakuna mpishi. Na hakuna umuhimu wowote wa mpishi kama hakuna moto. Na hakuna umuhimu wa moto kama chakula hakijaingizwa ndani. Na kama chakula hakijaletwa ndani pia, hakuna umuhimu wa chakula kuja ndani kama hakuna mkulima. Angalia sasa vizuri, nisikilize kwa vizuri. Kila kitu kimeungana na kingine. Kila kitu kimeungana na kingine. Kila kitu kinategemea kingine. Wewe uliyeko hapo unategemea miti. Miti inakutegemea wewe. Wewe uliyeko hapo unategemea ng'ombe ili upate maziwa. Ng'ombe anakutegemea wewe. Kila kitu kimeungana. Tukijua hii siri, tutaheshimu mazingira, tutaheshimiana kila mmoja wetu. Hakuna ambaye atamuona mwenzake tunamalizana. Najua wakati tu kwenye kipindi cha siasa, kama kuna wakati mgumu kabisa katika nchi yetu ni wakati kama huu, kila watu wana ya kwao. Lakini nataka niwaambie tu ndugu zangu wote ambao wanashiriki kwenye siasa, ni rahisi namna hii. Sheria za asili hazijui wewe ni mwanasiasa, ni mchungaji au ni muumini. Ukitenda tendo la kumuumiza mwingine kwa lengo la kwamba wewe upande, natural law, sheria ya asili itakuja kukupiga tu. Kila kitu kinategemeana, kila mmoja anamtegemea mwenzake. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama peke yake, haiwezekani. Kwa hiyo leo natamani unanitazama hapa uweze kuacha mapambano ya kufanikiwa kwa mujibu wa kuangalia wengine wakoje, lakini ufanikiwe kwa mujibu wa Mungu alivyokuumba kuwa. Mimi hapa nisingeliweza kuongea na ninyi kama kusingelikuwa na mtu ambaye ana kamera, anaangalia hiki kipindi vizuri, anakichukua ili kuwaletea ninyi, lakini hamumuoni na hajulikani. Nisingeliweza kuongea vizuri leo kama hapakuwa na fundi aliyenishonea koti au mtu aliyeniuzia hili koti. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Lakini pia nisingeliweza kulipia muda wa maongezi wa hewani wa kurusha kipindi live, kwa sababu mimi sifanyi biashara. Kama isingelikuwa kuna mtu ambaye amewezesha kipindi kuwa hewani. Nisingelikuwa na kamera nzuri kama iliyoko hapa kama hakuna mtu ambaye ameguswa na Mungu ili kuweza kuileta. Kila mtu anamtegemea mwenzake. Tukielewa hili tutaheshimiana. Natamani ulicho nacho ukitumie kwa ajili ya kubariki wengine. Kuna mtu ananitazama, Mungu amekuumba wewe ili uweze kumiliki kampuni, uweze kuajiri wengine. Lakini mpaka sasa hivi hapo ulipo umeajiriwa. Kwa umekifungia kile ulicho nacho kwa sababu ya hofu. Kuna mtu mwingine hapa, Mungu amekuita kwenye ajira ukaajiriwe mahali ili uweze kuwa baraka kwenye kampuni ile. Lakini unaogopa pia kuajiriwa. Umeona, si kila mtu ameumbwa kwa kitu kinachofanana kwa wote. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 fungu la 2, Biblia inasema, hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, unashika nini mkononi mwako? Mose akamwambia fimbo. Hapo nimesoma Kiswahili cha kisasa. Nisome tafsiri ya Biblia inaitwa Neno. Kwenye andiko hilo hilo anasema hivi, ndipo Bwana akamuuliza, ni nini hicho kilichoko mkononi mwako? Akamjibu, ni fimbo. Hizi tafsiri mbili zinakuletea ujumbe mmoja ambao nahitaji leo tuweze kuutazama kwa kina. Sikiliza rafiki yangu. Swali la Mungu akimuuliza Musa kwamba una nini mkononi sio swali la kawaida. Haina maana kwamba Mungu haoni, ila ni swali ambalo lina lengo la kuamsha hisia za kutafakari. Mungu tuliye naye anapotufundisha mara nyingi haji na staili ya kumega kila kitu akuwekee wazi, ila kwa sababu amekupa akili na uwezo wa kutafakari, anahitaji muweze kujadiliana, akufunulie vitu hatua kwa hatua ili uweze kufikia level ya kuelewa. Unaweza ukasema ni kwa nini? Jambo lolote ambalo hujalihangaikia huwezi kulithamini.
Shilingi milioni 1 ulioipata bure unaweza ukaitapanya. Shilingi 10,000 ulioipata kwa kazi ya kibarua unaweza ukaithamini. Naamini unaanza kunielewa sasa. Kwa hiyo Mungu hawezi akikupatia tu kitu pap, hutakithamini. Yesu anapofundisha wanafunzi wake anawafundisha kwa mifano ili kuwapa uwezo wa kutafakari, wahangaike kutafuta ufahamu. Mungu anapotaja habari ya kumfahamu na kumuona anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo hata hivi tunavyoongea hapa, kuna mtu anamjua Mungu kwa levo ya mguu. Ninapoongelea mguu sina maana kwamba lazima Mungu ana mguu, naongea kwa lugha ya mfumbo. Ni sana watu ambao vipofu walioambiwa wakaelezee tembo walivyo, kila mmoja akamshika tembo, baadaye akaambiwa aelezee. Kila mmoja alimuelezea tembo kulingana na eneo ambalo amelishika. Mtu ambaye anahitaji kumjua Mungu jinsi alivyo ni lazima amtafute kwa bidii na kwa moyo wote. Na utakapomjua Mungu utafurahia, msongo wa mawazo utapungua, utaelewa kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetupenda. Aina ya Mungu uliye naye ni kipande cha Mungu ulichokigusa. Babe, korofi, anayesubiria ukosea kuchape, na ndio ambaye yuko katika mawazo ya watu walio wengi. Ni kwa nini waliona sura ya Mungu akiwa katika umbo la kutetea watoto wake, wakadhani ndivyo alivyo kila saa? Mungu atusaidie sana. Nakupa mfano. Mimi nikiwa kwenye mikutano, nimekaa nimetulia, katoto kakaja labda kakanipandia huko mgongoni, kanaanza kunichezea, na watu wengine wako pale wanakaona kale katoto, si watakapiga jicho la haraka ili kashuka isimsumbue mchungaji. Nikiwa nyumbani watoto wangu wakiruka, tendo ni lile lile, mazingira tofauti, sura tofauti. Inategemea Mungu uliyelishwa ni Mungu aina gani. Mimi kwangu Mungu ambaye ninamtambua ni Mungu ambaye ni Baba, ni mchungaji wangu. Ni kweli kwenye mkono wake ana gongo na fimbo. Gongo analitumia kuwaondoa maadui wasinishambulie. Fimbo anaitumia kunirudisha kwenye mstari. Kwa hiyo hakuna siku hata moja mimi naomba maombi haya, Mungu, ni kosa gani ambayo nimekutendea mpaka hunijibu maombi yangu? Mungu wangu sio wa design hiyo ambaye anaacha kunijibu kwa sababu nimemkosea. La hasha. Mimi Mungu niliye naye anaweza akachelewa kunijibu ninachokitaka, sio kwa sababu hanipendi, ila upendo wake ni mkubwa kiasi kwamba hawezi kunipa kila ninachotaka hata kama kinaniharibu. Hayuko hivyo. Sio Mungu anayedekeza. Badilisha mtazamo. Una nini mkononi? Sasa sikiliza vizuri hapo. Huyu Musa anapoulizwa una nini mkononi, ni tukio gani lilitokea? Mimi kwa sasa hivi sitakwambia tusome haya mafungu. Nahitaji tu nikupe background kidogo ya haraka haraka ili tuje kwenye hoja ya una nini mkononi, ili uitumie hii kubadilika wewe. Kamtaji uliko nako kawe kakubwa. Kipaji ulicho nacho kitumike katika ukubwa. Cheo ulicho nacho uende zaidi ya hapo. Sikiliza vizuri. Wote tunajua Musa amezaliwa na mama wa Kiebrania na baba wa Kiebrania, kabila la Lawi. Amezaliwa wakati ambapo Farao alikuwa anaua watoto wa kwanza wa kiume. Mama yake akamficha kwa muda mrefu, ambapo katika kuficha huku bado unaiona neema ya Mungu. Kwa nini watoto wengine wa kiume wa Kiisraeli walipatikana na wakauawa, lakini Musa hakupatikana, na wengineo ambao hatuna rekodi zao wapo pia ambao hawakupatikana. Mtoto akafikia umri ambapo hawezi kufichika tena, analia. Wakipita wale ambao wanakagua kwamba kuna mtoto wa kiume ili waweze kumaliza, Musa analia. Mama akaamua kwenda kumficha katika mto Nile, lakini akamtengenezea kikapu kizuri na akamweka mtoto mle ndani akiwa amewekea sponji zake na akaweka na lami. Akamwambia Miriam, kaa pale. Ninashawishika kwamba kusudi ilikuwa kwamba Miriam aanze kumonita, aone kaka yake akiwa kwenye kile kibox, kama kuna changamoto yoyote amwambie mama au amchukue mtoto kwa siri akanyonye, baadaye amrudishe tena, ili wale jamaa wakikagua wasije wakamuona, maana hawawezi kukagua mtoto. Lakini jambo la ajabu, anakuja kutokea binti Farao, anakuja kuoga kwenye yale maji na anamkuta mtoto. Wakati mwingine kuna matukio kwenye maisha ambayo tunayapata yanatisha, kumbe katika utisho huo ndipo kuna msaada wa Mungu. Kwa anakuwa hivyo na connection inatokea nzuri sana.
Anaonekana na sura ya Kiebrania vizuri, lakini Mungu anafunga macho ya binti Farao. Miriam anakuja anapendekeza mtoto aende kunyonyesha na mama yake mzazi bila kusema ni mama yake mzazi. Maana yeye anamwambia tu binti Farao, nitakuonyesha mtu ambaye anaweza akamlea mtoto. Kwa hiyo bado anarudi pale pale kwenye familia ambayo aliikimbia, lakini kwa ulinzi kutoka ikulu. Yuko pale analindwa, hakuna anayemuua tena, maana sio mtoto wa Mwebrania, bali anatambuliwa kama mtoto wa binti Farao. Utambulisho ni kitu muhimu sana katika maisha ya kiroho. Fuatilia vizuri masomo ambayo nimepita huko nyuma ya namna ya kurejesha utambulisho wako, utaelewa. Utambulisho ni kitu muhimu sana. Identity unayoishika ni muhimu sana. Kwa Musa anakuwa kwenye mazingira, mama yake anamwambia kwamba wewe umeumbwa ili uweze kukomboa watu wa taifa la Israeli, uweze kuwatoa wana wa Israeli hapa, uweze kuwapeleka Kanaani. Anaelezewa haya mambo yote, anaambiwa wewe sio Misri, wewe ni Mwisraeli. Anakuwa katika hayo mazingira, lakini muda unafika, amekuwa mtu mzima, anakataa kuitwa binti Farao, anachukua jukumu la kuwaokoa ndugu zake kwa kumpiga yule mnyapara na kumuua, na anamficha. Siri inafichuka. Musa anaamua kukimbia, anaenda mbali, anakata tamaa kana kwamba wito alioitwa kwenye maisha umefika mwisho. Ninaongea na mtu ambaye Mungu amekuita kuwa mtu fulani, lakini unakata tamaa. Unaona kana kwamba umefika mwisho. Wanaokusaidia ada hawakusaidii tena. Walioahidi kukusaidia kutafutia kazi hawakutafutii tena. Kuna watu hawapokei tena simu zako ambao walikuahidi kwamba watakusaidia. Mimi ndiye ninayeongea nawe habari hii leo hii kutoka kwa Mungu. Usikate tamaa. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mungu. Ikiwa tumaini kwa watu limepotea, bakisha tumaini lako kwa Mungu aliye hai. Musa yuko kule kutoka ikulu hadi kuchunga kondoo. Anaishi maisha ya kuchunga kondoo, anachunga kondoo, umri umeenda. Akiwa anachunga kondoo katika mlima wa Mungu, Musa ni mzee, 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 tena ni mzee. Amekata tamaa kabisa kwamba haiwezekani tena. Na mimi naongea na mtu ambaye umekata tamaa, unasema haiwezekani tena kupata mtoto. Wewe ndiye naongea na wewe. Musa akiwa amekata tamaa kabisa, ndipo Mungu anamtokea. Unajua Zaburi ya 90 iliandikwa na Musa, akitaja siku za mtu ni miaka 70, akiwa na nguvu 80, zimejaa taabu. Wakati ule alikuwa na miaka 80. Kana kwamba anamuuliza Mungu, ile habari mama aliyoniambia ya kwamba nitawaokoa watu katika umri wa miaka 80, kweli ninaweza nikaokoa? Kwa lugha nyingine, hata kuoa amechelewa, ni mtu mzima bado yuko kwa mkwewe, anafanya vibarua. Unajua, ukimwona Musa anaonekana anawatoa wana wa Israeli, unaweza ukachukulia rahisi, lakini hujui historia yake vizuri. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye maisha ambaye hakupitia magumu. Magumu yanakufundisha kuthamini kule ambako Mungu anakupeleka. Haleluya. Ndipo Mungu anapomtokea, wanajadiliana. Musa anaonyesha ujasiri wa kujibizana na Mungu. Wanajibizana na Mungu, anaonyesha ujasiri. Mwisho kabisa anakataa wito kwa lugha ya kiutu uzima. Na kinachomfanya akatae wito ni kwa sababu hana kitu cha kwenda Misri. Maana ili aweze kwenda Misri akapambane na super power ya wakati ule. Ni sawa leo uambiwe ukapambane na Amerika. Amerika ni super power. Russia ni taifa lenye nguvu. Unaambiwa nenda ukapambane na hawa. Musa anapoongea na Mungu ni kana kwamba anaambia, mimi hapa nafanya kazi kwa mkwe wangu, kazi ya kuchunga kondoo, sina hata askari mmoja, uniambie niende Misri ili niweze kupambana na taifa lenye nguvu kiasi hiki? Haiwezekani. Ni sawa na mtu ambaye unanitazama hapa sasa hivi hapa unaniambia, mchungaji, nasikia ndani yangu moyo wa kufanya biashara lakini sina mtaji. Unakosea, mtaji unao ila hujauona. Badala ya kumwambia Mungu nipe mtaji, badilisha maombi, mwambie Mungu fungua macho yangu nione ulichonipa. Hayo ndio maombi unatakiwa uombe. Moyo wangu unafurahiwa sana ninapokutana na watu maeneo mbalimbali ambao wamefuata haya mafundisho na wameona matokeo katika maisha. Baadhi mtaanza kuona shuhuda zao siku moja, mtazisikia hapa. Tutazisoma. Wale ambao watakuwa wana uwezo wa kutuma sauti watatuma sauti, wengine watatuma video zao, mtawasikia. Watu ambao wamefuata haya maelekezo na sasa hivi wako mbali sana. Wako mbali.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana ili tuweze kuelewa hili. Sikiliza. Mungu anapomuuliza Musa una nini mkononi? Musa anaposema ni fimbo, ilikuwa ni jibu la kumwambia sina chochote. Yaani ikiwa kuna silaha nilionayo ni fimbo ambayo natumia kuchungia kondoo. Sikia hii sentence, wale ambao wanaangalia kwenye TV wataiona vizuri na kuisoma baadaye. Unapodharau kile kidogo ulicho nacho, unazuia nguvu za ukuaji. Maana hicho kidogo ndicho mbegu ya ukuaji wa baadaye. Watu wengi huishi maisha ya mazoea, wakidhani hawana la kutoa. Lakini kile unachokiona kuwa hakifai ndicho Mungu anataka kukitumia kwa ajili ya kusudi kubwa. Mungu akusaidie sana uweze kulibeba hili. Kwani unafikiri kwa nini vijana wetu wanamaliza vyuo vikuu, wana degree, lakini anakuambia maisha ni magumu, sina ajira? Ni kwa sababu haoni alicho nacho. Hata ile degree haioni. Na kwamba wakati anasoma akili yake yote ilikuwa imejiweka katika eneo moja tu la kuajiriwa. Kwa hiyo haoni kitu kingine chochote baada ya hapo, hakionekani. Najua natazama na watu kutokea mataifa mbalimbali. Hapa Tanzania kuna dada mmoja ambaye ana masters yake, akaishia kwenye kilimo kule Iringa. Sasa hivi ni mkulima mkubwa ambaye mpaka watu wanakuja kujifunza kwake. Wakati ule kama angelitoka tu pale akasema naona kwamba sijapata sehemu ya kuajiriwa, angeishia hapo. Natamani unayenisikiliza uanze kuamka. Kuna mtu ambaye baraka yake ipo kwa kuanza kufuga kuku wawili. Hapo ndipo baraka yako ilipo. Lakini kwa nini wakati mwingine unakuta utoboi? Ni kwa sababu umeanza kudharau kile kidogo ulicho nacho. Kumbuka hii sentence ambayo nimesema, unapodharau kile kidogo ulicho nacho unazuia nguvu za ukuaji. Kwa unapodharau kile kidogo, wale kuku wawili, yani kuna mtu hapo unanitazama, itakubidi uanze na kuku wawili, yani dume na jike. Atage mayai, atotoe vifaranga, uvitunze vifaranga vizuri, na vile viendelee kukua hivyo. Hapo ndipo baraka yako ilipo. Usidharau kile kidogo ulicho nacho. Kitabu cha Luka sura ya 6 fungu la 10, Biblia inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Angalia neno dhalimu lina asili ya neno la Kiswahili dhuluma. Unapokidhulumu kitu kidogo, huwezi kupewa ukapewa kitu kikubwa, na hata kile kikubwa utakidhulumu pia. Hivi ndivyo Mungu anavyotuonya leo. Kuna somo nilishawahi kutoa huko nyuma, wale ambao mnafuatilia, nikaelezea kwa kina jinsi ambavyo watu wanakuwa, wanafika mbali. Ni wale watu ambao walijua kutumia vyote vile vidogo walivyo navyo. Wakati mwingine ukimwambia mtu ya kwamba nilikuwa nimerusha live streaming Mahubiri TV kwa kutumia simu ya Samsung ya zamani. Ukiangalia video za zamani unaweza ukaona, acha zile ambazo zilikuwa zimerekodiwa. Kuna ambazo zilirekodiwa na kamera nzuri zilikuwepo na watu ambao walikuwa wamerekodi. Lakini walikuwa ni watu ambao tunafanya nao wanaondoka. Kamera zilikuwa ni za kwao. Lakini kwa sababu niliamini kwamba Mungu anahitaji huu ujumbe uweze kufikia watu wengi, ilifikia hatua mpaka natumia kasimu ka Samsung. Baadhi yenu mnajua niliwaambieni ya kwamba microphone yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni nzuri ya simu nilinunuliwa na Muislamu ambaye alikuwa yuko kule Oman kama sijakosea. Thamini chochote ulicho nacho. Una bustani ndogo nyumbani kwako. Unaweza ukaanza kuuza mboga za majani kwa kuziotesha kwenye ndoo iliyopasuka, kwenye madumu ambayo tu ya maji haya makubwa, ukaanza kuyakatakata, ukaweka udongo, ukawa na madumu yako kadhaa, ukaanza kupanda mboga pale, ukaenda kuziuza. Baraka yako iko hapo. Amka usingizini, una nini mkononi? Mungu anatumia kidogo na utii unaleta baraka. Hebu kumbuka tu Musa na fimbo yake. Kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 fungu la 2 ambayo tumelisoma pale, Kiswahili cha kisasa. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, unashika nini mkononi mwako? Mose akamwambia fimbo. Sikia hii. Fimbo ya Musa ilikuwa ni chombo cha kawaida, Lakini kwa utii wa Musa, Mungu aliigeuza kuwa chombo cha maajabu. Ilifungua bahari ya Shamu, ilileta mapigo juu ya Misri na ikawa ishara ya uongozi wa Mungu. Fimbo tu moja. Hiyo ndio ilitumika kwenye vitu vingi sana. Bahari ikagawanyika. Aliponyosha mapigo yalitokea. Mchungaji, unamaanisha nini? Hebu anza kumshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Najua kuna mtu ananitazama sana, lakini mchungaji, mimi ni darasa la 7. Mshukuru Mungu kwa darasa la 7. Bariki darasa la 7 lako. Chochote kidogo ulicho nacho kikubali, kithamini, kifanyie kazi kwa uaminifu. Hicho cho kidogo. Usianze kutafuta vitu vikubwa. Kinachokurudisha nyuma ni kwa sababu unatafuta mafanikio ya ghafla. Umesahau, hakuna milioni 1 bila sifuri. Hakuna milioni 1 bila moja. Oh, Mungu atusaidie sana. Unapodharau kile kidogo ulicho nacho, unakataa fursa ya Mungu kukiongeza. Kuna kitabu kinaitwa Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 258 paragraph ya 3. Katika lugha ya Kiingereza kinasomeka hivi: Those who have the smallest gifts are not excused from using the very best gifts they have. Wale walio na vipawa vidogo kabisa hawana udhuru wa kutotumia kwa bidii kile kidogo walicho nacho. Unapoona kanisa limejengwa, natoa tu mfano, ndugu zangu, kule kanisa la Mwenge kubwa linajengwa pale Dodoma kati, nenda kaangalie kule Magomeni limekamilika. Angalia, nataja maeneo ambayo nayafahamu, kule Kinshasa, kule Goma, kule Bukavu, kule Nairobi, kule Nakuru, kule Kampala, kule Marekani. Ukiona yale makanisa yako pale, usije ukaanza kutazama mtu aliyetoa milioni 10 peke yake. Usije ukamtazama mtu aliyetoa milioni 100 peke yake. Yule alitoa kulingana na talanta aliyopewa. Ila imewezekana kwa sababu ya mtu aliyetoa shilingi 100. Imewezekana kwa sababu ya mtu aliyetoa $1. Imewezekana kwa sababu ya mtu aliyetoa faranga 2. Hawa wote hawa, yani sisi wote katika umoja wetu, kila mmoja akitumia cha kwake alichopewa kwa uaminifu, tunakuwa mbali sana, maana kila mmoja ana cha kwake. Mungu atusaidie sana. Hey. Hebu fikiria hao wanasayansi tulionao duniani leo ambao wanatumia akili nyingi sana kutengeneza mabomu ya nyuklia. Wangeliungana pamoja, hii dunia ingekuwa haina vita. Hiyo sayansi na huo ufahamu wote ungeliungana pamoja duniani kuangalia utatuzi wa magonjwa yanayokabili dunia, tungekuwa wapi? Lakini hiyo akili kubwa inatumika kutengeneza mandege ya vita, mabomu na kila kitu, inatumika kutengeneza vitu vya kuangamiza. Wewe unayenitazama, kabla muhula wako wa kukaa duniani haujaisha, hakikisha umechangia mema kwa jamii, na hivyo utakuwa umechangia jema kwa Mungu. Ni kwa namna gani utachangia? Mungu anajua. Leta tabasamu kwa mtu, kuwa mchango wa maisha bora kwa mtu fulani. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 fungu la 12, nasoma Kiswahili cha kisasa. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe.
Wengi mnajua hii story ni wakati Eliya alipokuwa ametamka ya kwamba pasije pakanyesha mvua kwa muda wa miaka 3.5, na ikawa hivyo. Ukame ukawa ni mkubwa sana kiasi kwamba hata pale alipokuwa anakunywa maji yameisha na chakula kimeisha. Kunguru walikuwa hawamletei tena chakula kama walivyokuwa wanamletea hapo mwanzo. Mungu akamwambia, nimemwagiza mjane wa Sarepta akulishe. Ndipo Eliya akaamua kwenda. Naomba utulize akili yako napokusimulia hili. Utaona kitu cha ajabu sana ambacho kiko ndani yake hapo. Eliya anapoenda anakutana na mjane wa Sarepta anaokota kuni. Haya ndiyo mazungumzo. Eliya akamwambia, nenda ukaniletee maji ninywe, maana na kiu. Kabla hajaenda Eliya akamwambia, niletee pia na mkate nile. Ndipo mama anamwambia huyo mwanamke akamwambia, nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho na mwanangu tule tufe. Nikana kwamba namwambia, umeniomba kitu kikubwa sana ambacho siwezi kukupatia. Relax hapo. Mungu alimwambia Eliya, nimemwandaa mwanamke mjane wa Sarepta akutunze. Tulia. Mtu yeyote ambaye ameandaliwa ili kukufikisha kule ambako Mungu amekusudia ufike, atakusaidia. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo akukutanishe na watu sahihi ambao watakufikisha kule ambako Mungu amekusudia. Mtu yeyote ambaye hajakusudiwa kukufikisha, hata kama unamuona ni wa msaada kiasi gani, ataondoka. Hili nimejifunza kwenye maisha yangu. Ninapofanya kazi ya Mungu, ninapofanya huduma ya Mungu hii ambayo naifanya katika mazingira yote, huwa kuna wakati na mimi ninawaza kama binadamu, hili nitaliwezaje? Pale nitafikaje? Hiki itakuwaje? Lakini nimekuja kujifunza jambo moja tu. Mungu analeta watu sahihi kwa wakati sahihi. Kazi yangu tu ni kuomba, na ombi langu ni moja tu: Mungu, katika hili kuna A, B, C, D, nikutanishe na watu sahihi ambao watalifikisha hili kwa usahihi. Yako mengi nikusimulia, hutaamini. Lakini ninamwamini huyu Mungu ambaye nakwambia habari zake. Niliwaambieni ya kwamba kama nitafundisha somo ambalo mimi mwenyewe katika maisha yangu halinigusi, nitakuwa msanii. Nikwambia huyu Mungu anatenda, anakutanisha na watu sahihi, ninakwambia kitu ambacho ni cha ukweli. Amenitendea mimi na atakutendea na wewe. Na wewe nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akukutanishe na watu ambao watakusaidia kufika kwenye mwelekeo. Lakini zingatia hili, kuna watu ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yako ili wakusaidie kufika kule unakoelekea. Hawa watu watafanya kazi ya muda, sio kazi ya muda mrefu. Kwa usije ukachanganya hapa. Kunguru walimlisha Eliya, ila sio wakati wote. Kwa kuna baadhi ya watu itabidi wakusaidie wakufikishe mwaka wa kwanza chuo waondoke, ili Mungu akuletee mtu mwingine ambaye atakufikisha mwaka wa pili. Ukilielewa hili, maisha yako yatakuwa si ya msongo sana, ila utajifunza kumtegemea Mungu zaidi. Huyu mwanamke hakujua ya kwamba kitendo cha yeye kumsaidia Eliya ni kitendo cha kupata pia baraka. Oh, Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Katika kila tendo jema utakalotenda lina baraka yake. Kuna baraka ya kumsaidia mzazi ambayo ni unaishi kwa heri na fanaka, inakupa mafanikio katika maisha yako ya kazi. Lakini pia kuna baraka ya kuunga mkono kazi ya Mungu. Mchungaji, sijakuelewa. Kumbuka kuna bwana mmoja alikuwa ni Mrumi ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa. Viongozi wa Kiyahudi wakamwambia Yesu, msaidie, maana analipenda taifa letu na alitujengea sinagogi. Mchungaji, sijakuelewa. Kuna vitu Mungu akikufungua macho utagundua mtoto wako alipona kwa sababu ya mabati uliopeleka kujenga kanisa. Kuna mengine Mungu akikufunulia macho utakuja kugundua ya kwamba mke wako alikuja kupona kwa sababu ya kinanda ulichopeleka kwa waimbaji kanisani kama sadaka. Kuna wakati mwingine utagundua kuna majanga Mungu alikuepushia kwa sababu ya kuna mtumishi wa Mungu ulimuona barabarani akiwa anapita kwenye huduma zake ana changamoto, ukasema tu Bwana akusaidie, chukua begi hili uondoke, chukua viatu hivi. Ulimuona soli imeisha. Ulimuona mwinjilisti anafanya kazi mazingira magumu, kaambia chukua baskeli hii, chukua pikipiki hii. Kuna wengine Mungu aliwasukuma mpaka wachungaji wenu umewasaidia kupata usafiri. Kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa kuna kitu Mungu alikutendea kwa sababu tu ulichangia lile gari la mchungaji wako pale kwenye kanisa lako.
Natoa tu mfano, wewe utasaidiwa na Roho Mtakatifu kuona mifano mingi ambayo inakuja hapo. Huyu mwanamke hakujua ya kwamba kitendo cha kuwa na Eliya ndani ilikuwa ni baraka kwake. Una nini mkononi? Kumbe alikuwa na kakitu kadogo tu ambako ilikuwa ni konzi moja ya unga na mafuta kidogo. Na unajua yale ndiyo ambayo yalikuja kuongezeka, hayakupungua. Hayakupungua. Na mnajua kuna pigo lilikuja kwenye familia yake, mtoto wake akafa. Mpaka ukiona lile ombi jinsi linaloombwa pale, huyu mama alimwambia tu straight Eliya, akamwambia umekuja hapa ili Mungu aone dhambi zangu amuue mtoto. Na Eliya naye kwa tabia zake hizo hizo anaenda anamwambia Mungu maneno hayo hayo, hata hayachuji. Ameshika yule maiti anamwambia Mungu, umenileta kwenye hii nyumba ya mjane, hata umeangalia dhambi zake ukamuua mtoto wake. Alafu Mungu anamsikia na mtoto akafufuka. Unasema mchungaji, unamaanisha nini hapo? Tuliza akili yako kidogo uweze kuelewa. Kuna uwezekano mkubwa lile jambo la kumuua mtoto lilikuwa liko mbele, halikuzuiliwa, ila Mungu alimleta mfufuaji akae ndani ya nyumba. Sio kila saa Mungu atazuia mambo, ila ataleta majibu kutuinua tena. Mungu atusaidie sana. Sikiliza hii. Unapodharau kile kidogo ulicho nacho, unafunga milango ya miujiza ya Mungu, kwa sababu miujiza ya Mungu hujengwa juu ya uaminifu katika mambo madogo. Sasa kuna kitu ambacho katika masomo yaliyopita nilikisema na leo nataka nikirudie kabla sijamaliza somo la leo. Unapomwomba Mungu lazima utofautishe kati ya utajiri na baraka. Ni vitu viwili tofauti, haviko kwenye kapu moja. Usimwombe Mungu vitu, bali muombe baraka. Kwa sababu unapoomba vitu lakini huna baraka, vitu vinaharibika. Ndio baadhi ya watu ambao wamepigwa na hizi laana ambazo leo tutaomba kwa ajili ya hizo ili uweze kuwa huru pia. Unaweza ukashangaa kitu kikija kwenye mikono yako tu ndio imekwisha hiyo. Mwingine hata kama akipewa milioni ngapi, zikishaingia kwenye mkono wake tu zinakwisha, kwa sababu ile mikono haina baraka. Huyu mtu hana baraka. Tatizo sio pesa, tatizo ni kwamba huyu mtu hana baraka. Chochote ulichonacho kikiwa kimebarikiwa kinakuwa. Baraka ni mbadala wa utajiri. Kitabu cha Mithali sura ya 10 fungu la 22 anasema, baraka za Mwenyezi Mungu ndizo ziletazo fanaka au mafanikio. Juhudi za mtu haziongezi hapo chochote. Pastor, unamaanisha nini? Wako watu wanaopambana, sio wazembe, wanafanya kazi, wanapiga kazi kwa bidii, lakini hawatoboi. Shida iko wapi? Sio kwamba ni huyu mtu ni mvivu. Kuna kitu kinakosekana, na leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aweze kukutoa katika watu ambao mambo hayaendi, akuingize katika watu ambao mambo yanaenda vizuri kwa utukufu wake. Mafanikio ya kweli hayatokani na vitu vingi, bali baraka za Mungu. Utaangalia kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 fungu la 16 mpaka 21, ni mfano wa tajiri mpumbavu. Unaonyesha kuwa kuwekeza kwa mali bila kuwaza roho ni upumbavu wa kiroho. Lazima ufanikiwe kiroho kwanza, ndipo ufanikiwe nje. Kuna watu wana mali nyingi lakini hawajafanikiwa ndani. Zile mali zatumika kuwaharibu wao. Mungu atusaidie sana. Unapodharau kile kidogo ulicho nacho, unakataa hekima ya Mungu inayojifunua kupitia mambo madogo. Baraka hazianzi na mamilioni, zinaanza na mtazamo sahihi kwa kidogo ulicho nacho. Naenda kwa spidi kidogo, maana nimebakiza dakika zangu chache ili tuweze kufunga kipindi hiki cha leo. Nataka nikuonyeshe kanuni 5 za kuendeleza na kulinda kile kidogo ulicho nacho. Kwa hiyo hata kama nitaenda spidi sana, utarudia ili somo uweze kulitazama vizuri. Kanuni 5, kidogo ulicho nacho, namna kukiendeleza. Una kilo moja ya unga, unaweza ukatengeneza skonzi, ukauza mandazi na ikaenda kabisa, ukaanzisha kampuni ya mandazi. Natoa mfano tu. Sasa namna gani kile kidogo ambacho unaweza kukiendeleza? Kanuni 5, twende kwa haraka. Namba 1, utii na uaminifu ni msingi wa kila kitu.
Dunia leo inatafuta watu ambao ni waaminifu. Watu ambao ni waaminifu ni very expensive, huwezi kuwapata kwa urahisi. Ukitafuta watu wenye makampuni ambao wanaajiri, wanatafuta watu waaminifu. Nenda ukaangalia kwenye serikali, tunahitaji watu waaminifu. Watu waaminifu wanahitajika. Nenda kaangalia makanisani, tunahitaji watu waaminifu. Watu waaminifu ni wachache. Sasa anza uaminifu kwako we mwenyewe. Luka 16 fungu la 10 anasema, yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Naenda kwa spidi. Mithali 3 fungu la 9 na la 10 anasema, mheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali zako na kwa sehemu ya kwanza ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa chakula tele na mapipa yako kufurika divai. Kufurika na kujaa kunaanza kwa utii hapo juu. Mheshimu Bwana Mungu. Unapotoa sadaka humhongi Mungu. Mungu hana shida, hana shida na pesa zako, ila unafanya kama tendo la heshima, kama tendo la ibada. Zaburi 1 fungu la 1 mpaka la 3. Heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito, unaozaa matunda kwa wakati wake, na majani yake hayanyauki. Kila afanyalo litafanikiwa. Ukiangalia kule sehemu ya kwanza, heri mtu asiyefuata shauri la waovu. Nani washauri wako? Kabla ya kukimbilia huko atafanikiwa, atakuwa kama mti. Usiruke hapo, usikimbilie kufanikiwa kama mti. Njoo hapa kwanza, nani washauri wako? Ni mambo gani unajadili yanakuharibu? Kwenye kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa 356 anasema, only by faithfulness in the little things can the soul be trained to act with fidelity under larger responsibilities. Ni kwa uaminifu katika mambo madogo tu ndipo roho huweza kufundishwa kutenda kwa uaminifu chini ya majukumu makubwa. Mungu atusaidie sana. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili ni kazi kwa bidii na hekima. Mafanikio hayaji kwa bahati. Hasa wengi wanakimbilia kwenye kazi kwa bidii, wanasahau hekima. Hekima katika nini? Hekima katika kile unachokitenda. Mimi sijui kazi yako unayofanya, tumia hekima. Hekima, tafuta ufahamu. Soma vitu vinavyohusiana na taaluma yako. Soma tafiti. Jua sheria za asili. Hekima. Lakini fanya kazi kwa bidii. Usije ukafanya kazi kupitiliza, ukajichosha, ukadhuru afya yako pia. Fanya kazi kwa hekima. Mithali 6 fungu la 6 mpaka la 11 anasema, nenda kwa mchwa ewe mvivu, utazame mienendo yake, ukajifunze hekima. Hana kiongozi wala msimamizi wala mtawala, lakini hujiwekea chakula wakati wa kiangazi na kuandaa vyakula vyake wakati wa mavuno. Hata lini utalala ewe mvivu? Utaamka lini katika usingizi wako? Kidogo kulala, kidogo kuzembea, kidogo kukunja mikono kupumzika, na umaskini utakuja kama mhalifu na uhaba kama mtu mwenye silaha. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa hekima, ongeza maarifa. Mithali 24:30 mpaka 34. Nilishangaa kuona limemea miiba, magugu yamefunika eneo lake lote, na ukuta wake wa mawe umebomoka. Nilitazama nikawaza, mwishowe nikapata funzo. Lakini kumbuka kwamba uwapo usingizini, umaskini utakuvamia kama mnyang'anyi, ufukara kama mtu mwenye silaha. Kazi kwa bidii na mipango ni alama ya hekima. Mungu haheshimu uvivu, hata kama una maombi mengi. Mchwa hana bosi, lakini ana mpango. Tofautisha maombi na kufanya kazi kwa bidii. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Education, ule ukurasa wa 262 paragrafu ya kwanza anasema, success is any line demands a definite aim. He who would achieve true success in life must keep steadily in view the aim worth of his endeavor. Such an aim is set before the youth of today. Mafanikio katika eneo lolote yanahitaji lengo lililo wazi. Yule anayetaka kufika mafanikio ya kweli maishani lazima aweke wazi lengo linalostahili jitihada zake. Lengo kama hilo liwekwe mbele ya vijana wa leo. Una malengo gani? Weka malengo. Namba 3, linda rasilimali. Usimamizi wa ulicho nacho wa mali ni ibada. Acha uzembe.
Kuna kitabu kimoja ambacho nadhani vijana na natamani wakisome, nadhani naweza nisikumbuke title yake vizuri, lakini kama vile kimeandikwa Make Up Your Bed, kitu kama hicho. Make Up Your Bed, kitu kama hicho. Wengi hukua na kisha hupoteza kwa sababu hawakujifunza kulinda walichokuwa nacho. Kuweka akiba, kuwa na bima au kuwa na mikakati ya dharura ni sehemu ya uaminifu kwa Mungu. Kazi ni ibada. Kutunza ni ibada. Acha kutumia vitu ovyo. Umepata pesa, unaitumia yote leo. Huo ni upagani. Jifunze unapopata pesa itumie ndani ya mpango uliowekwa. Lakini jifunze kutunza akiba, maana kuna mahali unaenda. Lengo lako ni nini? Lengo lako ni kununua kiwanja. Kiwanja ni shilingi milioni 7. Acha habari ya kutafuta milioni 7 leo, pap, ukikosa sitafuti maana milioni 7 sijapata. Anza kutunza kidogo kidogo. Unaweza ukashangaa kwa mwaka mzima milioni 7 umeipata. Sio kwamba kile kiwanja cha milioni 7 mwezi wa kwanza kitakuwa ni bei hiyo hiyo, lakini ukiwa na milioni 7 utapata kiwanja cha thamani yako kulingana na wakati. Mungu hutufundisha kuwa si mali yote ni ya matumizi ya sasa. Baadhi ni ya baadaye na nyingine ni kwa ajili ya wengine. Zingatia hiyo sentence. Kuna mali ya kutumia sasa, kuna mali ya kutunza akiba, kuna mali ya kuwabariki wengine. Hizi ni kanuni za kumaintain, kutunza ulicho nacho. Ukijitunzia we mwenyewe unakaribisha nguvu. Oh, mchungaji, sijakuelewa. Kuna mali unatakiwa uitumie sasa hivi. Usije ukajitesa. Ukiwa na pesa na we enjoy, ila usienjoy ukapitiliza. Kuna mali ya kutunza kwa ajili ya baadaye. Kuna mali ya kutunza kwa ajili ya wengine. Hapa ndipo tunaongelea habari ya sadaka, zaka, saidia maskini. Hawa unaowasaidia, maombi yao yanakuja kulinda kile ulicho nacho. Mungu atusaidie tuweze kulielewa hili. Sikiliza rafiki yangu. Namba 4, kanuni ya 4, kutoa kwa moyo wa ukarimu. Nimegusia kidogo wakati naelezea namba 3. Baraka huzidishwa kwa kutoa. Matendo 20:35. Katika kila jambo nimewaonyesha kwamba kwa kufanya kazi kwa bidii, hivyo tunawasaidia walio dhaifu, na tunakumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe aliyesema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hili nimewafundisheni sana na nimelirudia sana. Usiwasahau maskini, usisahau wajane, usisahau yatima, usisahau kazi ya Mungu kwa ujumla wake. Kitabu kinaitwa The Ministry of Healing, kurasa 360, paragrafu ya kwanza. The spirit of unselfish labor for others gives depth, stability and Christ-like loveliness to the character. Roho ya kufanya kazi bila ubinafsi kwa ajili ya wengine hujenga kwa kina uimara na uzuri wa tabia ya kufanana na Kristo. Namba 5 na mwisho, kanuni ya kutunza ulicho nacho: shukrani na kuridhika. Siri hii ni ya kuongezewa. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu lile la 18 anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Tunapoelekea kufunga kipindi hiki sasa, nimefunga na hii kanuni ya 5 ya kutunza kile ulicho nacho. Unapoendelea kulalamikia kile kidogo ulicho nacho, unavuta nguvu za uharibifu. Unapoendelea kumshukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho, unazialika nguvu za kukikuza. Kuanzia leo, mshukuru Mungu kwa baskeli ulio nayo. Kuanzia leo, mshukuru Mungu kwa simu ya kitochi ulio nayo. Kuanzia leo, mshukuru Mungu kwa chumba kimoja unacholala.
Mshukuru Mungu kwa kile kitanda, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu kuna kuongezewa. Tunapokwenda kuomba sasa, najua kuna baadhi ya watu kwenye kipindi cha leo, pale ulipo, uko dukani kwako, uko barabarani, uko nyumbani, uko wapi, kile kidogo ulicho nacho kitaje mbele za Mungu. Mshukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kidogo ulicho nacho. Mshukuru Mungu. Ndiyo, huna mtoto. Mshukuru Mungu kwa kuwa na ndoa. Ndiyo, huna ndoa. Mshukuru Mungu kwa kuwa hai. Ndiyo, kila mmoja anajua kuna kitu. Hii ni saa kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Una nini mkononi? Na hicho ulicho nacho ndicho tunakwenda kukiombea sasa. Ninakuachia dakika moja ya kumshukuru Mungu popote ulipo. Tunaingia kwenye maombi sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila ambaye amesikia kipindi cha leo. Haijalishi ana kitu kidogo kiasi gani, hicho kidogo ukibariki kiweze kukua kwa ajili ya utukufu wako. Mpe kufanikiwa sawasawa na ahadi yako. Mpe kufanikiwa sawasawa na neema yako. Asante maana leo umepokea sadaka ya shukrani ya midomo ya watoto wako katika mioyo yao. Na kila ambaye ameamua kufanyia kazi mambo haya, kila ambaye ameamua kufanyia kazi ile bustani yake ndogo, kila ambaye ameamua kufanyia kazi ile ajira yake ndogo, kila ambaye ameamua kufanyia kazi chochote kile, naomba ukakibariki kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Unayenisikiliza, unayetazama, pokea baraka za Bwana. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa wanaosikiliza. Kuna mtu ambaye anatazama kipindi hiki pale alipo ni mgonjwa, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba sasa Baba ukapate kumgusa. Ninaomba kwa ajili ya wote waliofungwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo. Unaposikiliza kipindi hiki, wewe pepo mchafu uliyemfunga mtoto wa Mungu, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mara moja umtoke na kumwacha akiwa huru. Kwa jina la Yesu Kristo, ondoka katika maisha yake, ondoka katika biashara zake, ondoka katika ndoa yake, kila mahali palipofungwa, kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya hekima na maarifa kwa yeyote anayesikiliza kipindi hiki, neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, endelea kushare linki hii kwa watu wengi, washirikishe wengi. Kwa kushiriki masomo haya kwa watu wengi, na we pia unabarikiwa. Bwana akubariki.